Baby, kwa serious basi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sasa hiki unachoanza kuniambia mimi sikielewi. Kwani mtu ukiwa unajisikia hivyo vibaya, sijui kutapika ndo mimba? Siku hizi mtu ukiwa na
Habari mwanafamilia wa Bongo Buzz TV. Karibu siku ya leo tuna habari moto moto inayokiki mtandaoni. Habari inayomhusu mwanadada mwenye ziwa lake mjini anayejiita Mashalove na kaka Jimmy Mafufu ambao wengi wanamfahamu kama Mtumishi. Hata hivyo, Jimmy Mafufu hivi karibuni amekuwa akiigiza katika tamthilia ya Hatia inayorushwa katika kingamuzi cha Azam. Well, kwa ufupi ni kwamba kulikuwa na mahusiano yanayoendelea kati ya Jimmy Mafufu pamoja na Mashalove. Ikumbuke kwamba Jimmy Mafufu ni mume wa mtu na Mashalove ni dada wa mjini. Kwa hiyo katika mahusiano yao bwana, huko kikatokea kutokea dada Mashalove akabeba ujauzito, na ndio chanzo kikubwa cha stori hii ya leo. Kwamba dada Mashalove amechoka, kwa amejaribu kumweleza kwamba kaka Jimmy Mafufu, bwana mimi nina mimba yako, alafu kama design kaka Jimmy Mafufu akamtolea nje. Kwa hiyo bwana Mashalove akaona isiwe tabu bwana, kama unamwaga mboga ngoja na mimi nimwage ugali, kama mbwai na iwe mbwai. Sasa story nzima hii hapa bwana. Angalia ujumbe huu hapa mbele ambao dada Mashalove ameuandika katika Instagram yake akielezea namna mahusiano yao yalivyokuwa na kaka Jimmy Mafufu. Karibu mwana Bongo Buzz TV usikilize kwa makini ni nini alikuwa anakisema. Well, ujumbe alioandika dada Mashalove ni huu hapa. Ujumbe huu unasomeka kama hivi: Wacha ifike muda niongee ukweli na dunia ijue. Nimekuvumilia sana na kukuheshimu, ila sasa unaniona mimi mjinga. Unanifanyia mambo ya kijinga ukiamini kuwa labda mimi ni tahira, chizi, siwezi fanya lolote. Najua wewe ni mtu mzima na una familia na unajiheshimu pia. Una mtoto wa kike, vaa viatu vyangu, mtoto wako afanyiwa mambo kama haya. Kwa hili sitakuacha. Nitahakikisha naweka mabaya yako yote hadharani. Ulikuja kwangu kwa maneno mazuri na mambo kibao, kuniahidi malipo yake, unanijibu jeuri na unaniblock ukidhani umewini. Sasa nina video zako za ndani tukiwa wote, ushahidi wa SMS na voice note zote. Wacha dunia ijue wewe ni mnyama wa kiasi gani, ili uliyejifunika katika kivuli cha kujifanya unamjua Mungu. Jimmy Mafufu, wewe ni nyoka, mbwa mbwa, haufai kabisa. Sasa kama ni mimba ni yangu na mimi ndio nitaijua na malizana nayo vipi, na sitakusumbua tena kwa lolote, eti nitoe mimba. Je, wewe mama yako angekutoa ungelala na mimi saa ngapi? Ila unachotaka dunia ijue, ninachotaka dunia ijue wewe baba ni malaya kiasi gani, na ni katili mwenye roho mbaya, na ni mara kadhaa umekuwa ukinilazimisha kufanya kinyume na maumbile, nimekukatalia, ila fadhila zake eti unataka mimba, eti unakataa mimba na kusema utanionesha na nitakoma. Sasa kipigo ulichonipa haitoshi kukoma, nasema tutaoneshana, kama mbwai iwe mbwai, na nitatoa kila kitu. Huu ni mwanzo tu. Well bwana, kama masiara dada Mashalove akaanza kweli kumwaga mchele kwenye kuku wengi, yani kama ifuatavyo: video za kutosha, picha za WhatsApp walivyokuwa wanachati, yani evidence za uhakika kwamba kweli walikuwa kwenye mahusiano na kaka Jimmy Lufufu. Bwana we. Bwana we, kazi yangu mimi tu kukuletea mwanafamilia uenjoy mambo yalivyokuwa yanaenda.
Baby, kwa serious basi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sasa hiki unachoanza kuniambia mimi sikielewi. Kwani mtu ukiwa unajisikia hivyo vibaya, sijui kutapika ndo mimba? Siku hizi mtu ukiwa na malaria tu unaweza kuwa unatapika. Alafu wewe una makazi mengi sana, ulali mtu kila muda huko huku mara huku. Hii utakuwa uchovu tu. Kama vipi wewe nenda akapime kwanza, alafu ndo tutajua. Alafu mimi nitaka tu nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba sikupendi, lakini unajua mimi nina familia na nini. Haya mambo ya mimba kwenye mahusiano yetu haya hayatakiwi haya.
Wewe nishakwambia ni mtu mzima, cheza kwa step, angalia maisha yako yanaendaje. Hii mambo ya mimba hii wewe achana nayo. Wewe angalia kama itakuwaje vipi. Ukiona una mimba kweli unaweza hata ukatoa. Babe vipi? Aisee, jana ilikuwa hatari. Unajua nikwambie kitu mke wangu, kusema za ukweli, mimi sijawahi yani pata mwanamke yani akaniweza kama hivi. Hatari yani. Haki ya Mungu tena, unajua kama nisingekuwa nimeoa ningeishangaza hii nchi, ningekuoa wewe mke wangu. Lakini kwa kitu kimoja mimi nataka nikwambie. Babe vipi? Aisee, jana ilikuwa hatari. Unajua nikwambie kitu mke wangu, kusema za ukweli, mimi sijawahi yani pata mwanamke yani akaniweza kama hivi. Hatari yani. Haki ya Mungu tena, unajua kama nisingekuwa nimeoa ningeishangaza hii nchi, ningekuoa wewe mke wangu. Lakini kwa kitu kimoja mimi nataka nikwambie, kwa sababu kuna vitu vinanijiajia sana kwenye akili. Chonde chonde bwana, tunapochati na nini namna gani, message zisibaki. Kama unavyojua mimi watu wengi wananiamini, alafu niko kwenye mambo ya makanisa makanisa hivi. Kwa hiyo sije kuja kunivua nguo. Simu inaweza ikapotea, sisemi kwamba wewe unaweza uka namna gani, lakini simu inaweza kupotea, alafu una marafiki wengi. Napenda sana mambo ya usiri, mambo ya mitandao na nini, mimi sipendi. Lakini yote kwa yote nakupenda sana mke wangu. Jitahidi uwe salama. Nitunzie penzi langu mama, nakupenda. Baby, hem, kwa serious basi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sasa hiki unachoanza kuniambia mimi sikielewi. Kwani mtu ukiwa unajisikia hivyo vibaya, sijui kutapika ndo mimba? Siku hizi mtu ukiwa na malaria tu unaweza kuwa unatapika. Alafu wewe una makazi mengi sana, ulali mtu kila muda huko huku mara huku. Hii utakuwa uchovu tu. Kama vipi wewe nenda akapime kwanza, alafu ndo tutajua. Alafu mimi nitaka tu nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba sikupendi, lakini unajua mimi nina familia na nini. Haya mambo ya mimba kwenye mahusiano yetu haya hayatakiwi haya. Wewe nishakwambia ni mtu mzima, cheza kwa step, angalia maisha yako yanaendaje. Hii mambo ya mimba hii wewe achana nayo. Wewe angalia kama itakuwaje vipi. Ukiona una mimba kweli unaweza hata ukatoa.